Al-Ahdali ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua siku 40 zilizopita, na sisi watu wa Mwanza tukalia sana, tukaona tumedhulumiwa, Sharifu kwenda kuzikwa mbali, lakini familia ikasema hapana, tutawapa heshima. Hivi tunavyozungumza ndani ya msikiti huu tuna wageni kutoka Kenya, wamekuja kwa ajili ya 40, kwa maana ya dua kesho saa 7 tukiwa hai na salama, tutakuwa na dua pale sehemu moja inaitwa Busenga Igoma, itakuwa baada ya dhuhuri mubashara. Wako humu Al-Ahdali wameswali hapa msikitini, na kama wako nyuma tunaomba wasogee mbele. Nyie ni Ahli Bait Rasulillah. Kuna watu wanapinga pinga mambo haya. Mwenye kupinga apinge. Oh, watu wa nyumba ya mtume walishakwisha. Wewe baba yako hajaisha. Yaani unaona raha nyumba ya mtume ishe? Kuna mtu mmoja anang'ania, oh, babake na mtume alikufa, mtume hajapewa utume, kwa hiyo yuko motoni. Sasa unafurahi vipi babake na mtume wako awe motoni? Ujinga tu. Alibeiti wapo na Qur'ani imewataja, na Mungu anasema yeye hataki chochote kwetu sisi Waislamu ila mawaddata fil qurba, isipokuwa kuwapenda Alibeiti. Ukiwaona watu wa nyumbani kwa mtume simama. Watu wa nyumba ya mtume hawa Mungu amewajalia hata zaka, ikitolewa zaka wao hawali, hawaruhusiwi. Watu wa nyumba kwa nyumba ya mtume, Alibeiti Rasulillah. Leo tumeswali nao hapa, wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya dua ya mzee wao. Kwa hiyo baada ya swala inshallah tutasalimiana nao, tutawaomba watuombee dua. Sisi tunataka dua zao tu. Watu wa nyumba ya mtume wapo. Yuko mmoja anaonyesha kabisa, mbona kudanganya? Yule mtu wa nyumba ya mtume mpaka leo wako, hata kikureishi cha mtume kilishapotea. Kaambia hakitapoteaje? Qur'an inasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Albeti hao. Mtume alikuwa akizaa kila mtoto anakufa. Kila mtoto wa kiume anakufa. Kila mtoto mtume akasikitika. Na Makuraishi wakamuita huwa al-abtar. Huyo hana neema, hana kheri, hana baraka. Mungu akashusha aya sura nzima. Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar. Mungu amekupa Fatma. Usihuzunike. Mungu amekupa Fatma. Kupitia kwa Fatma kutazaliwa watu wawili, Hassan na Hussein, na hao wawili watatoa kizazi kitachoendelea mpaka mwisho wa dunia. Mtume anasema kullu nasabin wa sababun munqati'u, kila nasaba na sababu itakatika, illa sababi wa nasabi, isipokuwa sababu yangu mimi Muhammad na nasabu yangu mimi Muhammad, haitakatika mpaka mwisho wa dunia. Kwa Ahlulbayt wapo Taurati, Zaburi, Injili na Qurani, yote hayo unaamini. Mungu anatuita kwa jina zuri, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa funga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Funga hiyo hamkuonewa, hamjadhulumiwa. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ni kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Kwa hiyo ala, kumbe saumu hii tunayokwenda kufunga sio sisi ndio wa kwanza, la, bali saumu hii wameanza watu wa kabla yetu kwa namna tofauti, kwa njia tofauti, lakini waliamriwa kufunga. Mwenyezi Mungu kawaida yake hafanyi jambo bila lengo. Lengo la kuletewa saumu, lengo lake nini? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Wama huwa taqwa, nini maana ya ucha Mungu? Alkhawfu min jalil. Imam Ali karrama Allahu wajha anasema attaqwa huwa alkhawfu aljalil. Taqwa maana yake nini? Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema naogopa simba, maana yake umkimbie. Naogopa jambazi, uweke mihimili ya kukukinga. Naogopa nyoka, jikinge na nyoka huyo. Lakini tukisema kumwogopa Mwenyezi Mungu, maana yake kumkurubia. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, mumkurubie Mungu. Ulikuwa na maasi, wache. Ulikuwa unazini, acha. Ulikuwa unateta, acha. Ulikuwa unasema uongo, acha. Ulikuwa unasengenya, acha. Ulikuwa unaiba, acha. Kuna watu maisha yao kuchomoa finga hizi. Kuna watu wanalalamika sana kuingia sokoni atoki na pochi. Sasa uache, na haina maana uache ndani ya Ramadhani, la. Ila Ramadhani ni chuo.
Cha siku 29 ama 30. Kwa hiyo ndani ya siku 29 ama 30 wewe ujenge mazoea kwamba sasa haya niliyoyaishi ndani ya Ramadhani niendelee kuyaishi nayo hata baada ya Ramadhani. La'allakum tattaqun. Taqwa huwa al-khawfu al-jalil wa amalu bitanzil, na matendo yako yote unayoyafanya uyafanye kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wal-istidadi biyaumi rahil, na ujiandae na safari ya akhera. Hawa wanaokufa wote hakuna mjinga kwamba fulani ni mjinga amekufa kwa sababu yeye mjinga. Hapana. Ukitaka kuwa mheshimiwa, ukitaka kuwa mtu wa maana ambaye utasifika hapa duniani na akhera, sil man qata'aka, muunge aliyekukata. Ndugu yako wewe hakutembelei, wewe mtembelee. Ndugu yako wewe hakusalimie, msalimie. Na iko hadithi Mtume anasema ithnani, watu wa aina mbili, la yadhuru llaha ilayhima yawma alqiyama, Mungu hatawatazama kwa jicho la huruma siku ya Kiyama. Akaulizwa Mtume, nani na nani hao ya Rasulullah? Mtume akasema qati'u rahmi, mkataa udugu, wajaru sui, wa pili jirani mwovu. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha mazuri wewe, sil man qata'aka, muunge aliyekukata. Yule aliyekataa kusalimia, aliyekataa kutembelea, wewe mtembelee, wewe msalimie. Matatizo tulionayo leo hata kwenye udugu wetu leo, mtu yeye na wanaye tu nyumbani kwake na mke wake na mume wake. Huko nyuma wazee wetu waliishi maisha saada, maisha matukufu. Mtu hakubali kukaa hajamuona kaka yake, hajamtembelea mjomba wake, hajamtembelea shangazi yake, hajaenda kwa bibi yake, hajaenda kwa mpwa wake. Watu wazee wetu wa zamani waliishi maisha hayo, ndio maana tunakiri wako peponi. Leo mtoto wako hamjui mtoto, hajui mtoto wa kaka yako. Leo mtoto wako hajui kwa mjomba wako. Maisha ya wazee wetu wa zamani yaliyowezesha wazee hawa hata mtu kulelewa ujombani, mtu akalelewa kwa babu, mtu akalelewa kwa babu mkubwa, walishikana katika udugu. Jambo la pili, nende kwa haraka haraka, watuti man haramaka. Ukitaka saada, ukitaka utukufu hapa duniani na akhera, watuti man haramaka, mpe aliyekunyima. Usiweke nongwa. Huyu bwana alipokuwa na fedha alikuwa anipi. Hiyo tabia yake msamehe. Wewe leo unacho mpe. Ulimwomba jana akakunyima, leo mpe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha tabia njema. Na mwisho ambao ndio upige mstari hapo, Mtume anasema watufu watafu amma dhalamaka, umsamehe aliyekudhulumu. Ni kweli Uislamu unasema usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa, lakini katika eneo hili Mtume anafundisha tabia njema, ahsanul khuluqi, tabia njema, anauosha moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati mnaiendea Ramadhani, ndugu zangu, ujumbe wetu leo utakuwa katika hotuba atakayopanda khatibu wetu hapa atatuzungumza juu ya swala zima la kusamehe. Na Bwana Mtume anasema bunia alislamu ala khams, jengeo la Uislamu. Uislamu umejengwa. Uislamu una vitu vingi, unakuta, una misingi, una paa, una kila kitu, lakini msingi wake Uislamu umejengwa katika misingi mitano. Ili Uislamu usimame, basi umesimama katika nguzo tano. Moja, shahada. Mbili, swala tano. Tatu, zaka. Nne, saumu Ramadhani. Piga mstari hapo. Tano ndo haji bait. Sasa ikiwa Ramadhani ni nguzo katika Uislamu, haliwezi kuwa jambo la sawa tukafumba macho eti jamii inaandaa sherehe kwa ajili ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini sherehe yenyewe itaitwa vunja jungu. Maana ya vunja jungu nini? Maana ya vunja jungu, maana yake wanakusanyika watu mahala kwa lengo la kwenda kufanya maasi makubwa ya kuaga. Yaani tunakwenda bichi kuzini sana, kwa sababu Ramadhani inakuja, Ramadhani huwa inatuzuia kuzini. Tunakwenda baa kunywa pombe sana, tunakwenda disco kwenda kucheza muziki sana, Kwa lengo gani? Kwa lengo Ramadhani inakuja itatuziwia, ndio akaita vunja jungu. Sasa Uislamu, tahadhari tunayoitoa Uislamu, ibada zake hazitanguliwi na maasi. Ndio maana hutuba ya leo tunazungumzia al-afu wal-i'radu 'anil jahilin, tunazungumzia kusamehe na kuwapuuza wajinga, kwamba ili tuipokee Ramadhani tuziandae nafsi zetu na ibada. Tumeshukuru kwamba taasisi yetu ya JUKUSUTA imeandaa shughuli maalum kesho. Kwanza kutakuwa na zafa kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Lakini usiku pale Uhuru, mtaa wa Uhuru, kutakuwa na maulidi makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kumtakia rehema Bwana Mtume na sanjari na hilo kumkaribisha sasa mwezi wa Ramadhani. Haya ndio tunayataka, na Waislamu tuhudhurie, sio kuandaa pati za vunja jungu. Sisi Waislamu tunapoelekea mwezi wa Ramadhani tuziandae nafsi zetu na kusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani